الأسماء الحسنى يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, waumini, watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibuni tena kwenye mazungumzo yetu kuhusiana na mfumo wa Kiislamu, mfumo wa utawala katika Uislamu, na hiki kikiwa ni kikao cha 13. Mazungumzo ambayo tulikuwa tumefikia, ilikuwa sehemu ambayo tulikuwa tukifafanua ilikuwa ni sehemu ya tatu, yani katika mazungumzo haya ambayo tulikuwa tumegawanya sehemu ya tatu ya risala ya Malik Ashtar ambayo Imam Ali alimpatia kuhusiana na utawala, vipi unafaa kuwepo, kutekelezwa na vipi au misingi ambayo inatawala mfumo wenyewe kiujumla. Sehemu ambayo tulifika tulikuwa tukizungumza kuhusu kibri au kughurika. Ghururi ni kitu kibaya kwa kiongozi mtawala, hafai kuwa na kibri au kuwa na ghururi. Na hii tukimalizia ubaya wa kuwa na kibri tulielezea, na tukimalizia malizia tuone Imam Sadiq alayhi salam anasema nini. Aliulizwa kuhusu jambo hili ya kuwa na kibri, akasema ya kwamba, au samahani, aliulizwa kuhusu nini? Ulahidi, yani ukafiri. Ulahidi ni mtu kuwa hamwamini Mwenyezi Mungu kamwe, yani kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Hii akasema kama vile inasema suila anil ilhad qala, alipoulizwa kuhusiana na ilhad au ulahidi au ukafiri, akasema alkibri adnahu, yani kitu ambacho ni cha chini, daraja ya chini kabisa ya ulahidi, yani ya kumkataa Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko, ni kuwa na kibri. Yani mtu anapokuwa na kibri maana yake ni nini? Yani inakaribia kuwa au ni daraja ya chini ya kumkataa Mwenyezi Mungu, ni daraja ya chini ya kumkataa Mwenyezi Mungu ya kwamba yupo. Yaani wewe na kafiri mko karibu kuwa sawa, mkafiri ambaye anakataa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, na hii ni hatari sana. Kibri ni kitu kibaya, yani daraja yake na dhambi yake ni kubwa sana, kwa sababu ni kana kwamba unataka kushindana na Mwenyezi Mungu, yani kwamba wewe ni mkubwa, yani sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kwa hivyo ni marhala ya kwanza ya ukafiri, marhala ya kwanza ya ulahidi. Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba alkibri ridaullahi faman naza Allaha shay'an min dhalika akabbahu Allahu finnar. Kibri ni kitu kibaya, anasema Imam Sadiq, anasema ya kwamba kiburi ni vazi la Mwenyezi Mungu, yani hakuna ambaye anafaa kuvaa vazi hilo la kusema yeye ndiyo mwenye kibri, yeye ndiyo mkuu na adhimu na kuliko wote. Kwa sababu nini? Hii haifai ila tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio anastahiki hali hii. Na kwa vile ni mavazi ya Mwenyezi Mungu, faman naza Allaha shay'an fi dhalika, mwenye kushindana Mwenyezi Mungu katika jambo hilo akawa anataka naye pia kuwa ni mwenye sifa kama ya Mwenyezi Mungu ya kibri, akabahu Allahu fi nar, Mwenyezi Mungu atamuingiza kwa ndani ya moto. Na kwa nini? Kwa uso wake, yani atamwangusha kwa uso wake, ataanguka ndani ya moto. Hii ndio adhabu ya mtu ambaye ana nini? Anafanya kibri. Na tukimalizia kwa hadithi ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema ya kwamba alkibri, kiburi ni nini? Anafafanua kibri ni nini, mtu kuwa na kiburi na kujiona na kughurika na nafsi yake ni nini? Antatruka alhaqa, kiburi ni kwamba wewe unajiona uko sawa nini, wewe ni mtukufu zaidi, kiasi kwamba ukawa unaacha haki. Kwa sababu ya kibri ukaacha haki. Watatajawazahu ila ghairihi, na ukapita mipaka ukaenda kinyume chake, yani ukawa umeenda upande wa dhulma, kwa sababu ima ufanye haki ama ufanye Dhulma. Ikiwa hutafanya haki, basi utakuwa unafanya dhulma. Watandhura ila nasi wala tara anna ahadan irdhuhu irdhika, yani na wewe ukawa unawaangalia watu na huku unaona ya kwamba hakuna kati yao ambaye heshima yake inatoshana na yako, utukufu wake unatoshana na utukufu wako, yani wewe ndiye bora kuliko wote. Yani wala damuhu kadamik, hata damu yako unaona ni bora zaidi kuliko damu ya wengine. Hicho ndio kibri. Kuna watu ambao wana hisia kama hizi ya kwamba sisi tuko bora, kama vile Qur'ani inasema Mayahudi walivyokuwa akidai, wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu, tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu, nahnu abnaullah, sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu, na watu wote wengine hawana nini sifa. Wale wote wengine ni watu wa mataifa, au wengine wote ni manajisi, watu wengine wote ni ovyo kabisa. Hawa Mwenyezi Mungu anawaambia ya kwamba basi ikiwa mnasema kweli, basi pendeni na tamanini kufa. Wao ndio wenye kuogopa kifo zaidi. Ikiwa unampenda Mwenyezi Mungu, kifo huwezi kuogopa kwa sababu unaweza kukutana naye na Mola wako. Na mfano wake ni kama Mayahudi ambao wanasema ya kwamba, kama vile aya ya Qur'ani inasema ya kwamba, aya inasema qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Wao wanaambiwa kwamba kweli wanadai ya kwamba wao ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wanadai kwamba ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu na watu wengine wote ni najisi, ni watu ambao ni mataifa na nini, na hawa si binadamu, hao tu peke yake ndio. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidhalimin, na ya kwamba kamwe mauti hayo hawatayatamani. Kama kweli ni wakweli wangetamani kifo, lakini hawatamani kifo kamwe, na ndiyo hali yao. Sasa hii tunakuta ndiyo hali ya wenye kibri. Kibri hakifai kabisa, na kiongozi hafai kuwa ni kujiona ya kwamba yeye ni bora kuliko wengine na ya kwamba anatangulizwa kuliko watu wengine, na hii ni katika sifa ambazo hazifai kwa kiongozi. Hii ni sehemu, tumemaliza sehemu hiyo ya tatu, tunaingia kwenye sehemu ya nne ya mazungumzo ambayo Imam Ali aliyoyasema au aliyoandika kwenye nini barua hii. Sehemu ya nne nikisoma tu kwanza, inasema ansifillaha wansifin nasa min nafsika wa min khasati ahlika wa man laka fihi hawan min ra'iyatika fa innaka illa taf'al tadhlim wa man dhalama ibadallahi kana Allahu khasmahu duna ibadihi wa man khasamahu Allah dahadha hujjatahu wa kana lillahi harban hatta yanzi'a au yatub wa laysa shay'un ad'a ila al-ghiyar ila taghyiri ni'mati llahi wa ta'jili ni'matihi wa iqamatin ala dhulmin fa inna Allaha sami'u da'wati al-mutarrin wa huwa lidh-dhalimina bil mirsad. Hii sehemu ambayo tumeisoma ni sehemu ambayo ni ya nne katika barua hii. Katika maneno haya tunapata mafunzo gani zaidi? Mazungumzo ambayo yatakuwa yanazungumzia yanaduru kwenye risala hii au sehemu hii ni kuhusu dhulma. Inazungumzia kwamba haifai kuwa ni mwenye kudhulumu kiongozi. Dhulma itasababisha ya kwamba wenye kudhulumiwa kumchukia, na hii itamzuia kuendeleza uongozi wake na mambo yake ambayo yanatakana kufanya. Tukiangalia sehemu ya kwanza katika au kipengee cha kwanza katika risala hii, anasema ansifillaha wa ansifin nasa min nafsika wa min khasati ahlika wa man laka fihi hawan min ra'iyatika. Hii inaamrisha, inasema ya kwamba fanya insafu kwa Mwenyezi Mungu na wafanyie watu insafu kutokana na nafsi yako na kutokana na watu wako wa karibu wa familia, wa man laka fihi hawan min raiyatika, na watu ambao unawapenda katika raia wako. Yani ni lazima ufanye insaf. Insaf ni nini? Ni kufanya usawa. Kuna mambo mawili ambayo yako, kuna neno la insaf na kuna neno la uadilifu, al-adala. Uadilifu ni daraja ya juu. Uadilifu ni kuweka kila kitu mahala pake. Yani kwa mfano, ikiwa kuna watu watano na huyu ni mtu mzima, huyu mwingine ni mtoto, huyu mwingine kwa mfano ni mwanamke. Yani uadilifu ni kwamba umpatie kila mtu ambacho kile kinamfaa yeye. Si lazima kwa mfano kama huyu mtoto chakula ambacho anahitajika kula ni kikombe ni kibakuli kimoja, na mtu mzima ambaye ni mwanaume, yeye kwa sababu ni mtu mzima anahitaji kula vizuri, ukampatia nini sahani kwa mfano kama mbili. Aya, na hii nyingine ikiwa ni mwanamke ukampatia kufatana na hali zake. Ama insaf ni kuangalia kufanya usawa, yani nusu. Neno hili limetokana na nusu, yani nisfu. Nisfu yani ni kuwa unapatia mtu kwa kiwango sawa na mwenzake. Sasa hapa tunaambiwa ya kwamba tumfanyie Mwenyezi Mungu insaf. Maana ya kumfanyia Mwenyezi Mungu insaf ni nini? Maana yake ni kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe tutafanya kumfanyia utiifu katika maagizo na amri zake na makatazo yake ambayo ametukataza. Hapo hiyo ndiyo kufanya insaf. Na ama kwa watu, insafu ni nini? Insafu ni kwamba usiwafanyie ubaguzi wowote watu na usiwatangulize watu wako ambao wako karibu, kama vile familia, kama vile marafiki ambao mna uhusiano mzuri nao, ambao unawapenda, ukawa unawapatia zaidi kuliko watu hawa wengine wa kawaida. Insaf ni kwamba kila mtu unampatia haki yake. Kwa kweli insaf inakuwa ni kitu ambacho ni utangulizi wa kabla ya nini? Ya uadilifu. Yaani ni daraja ya chini kabla ya kufanya uadilifu. Uadilifu ni mgumu zaidi kwa sababu ni kuangalia kila kitu ukakipatia haki yake, yani kukupatia kitu kufatana na haki na kile kinastahiki. Hapo ni vigumu zaidi kwa sababu inahitaji uwe kwanza utajua haki yake ni nini, na ya kwamba haki yake inatofautiana na mwingine, na ya kwamba hizi haki zinatakikana kutolewa kwa kiwango gani na kwa wakati gani na kwa vipimo kiasi gani. Ama kwa upande wa insafu, yani ni kwamba ni kitu chepesi zaidi, yani kwamba ni kujaribu kuweka watu sawa. Yawezekana ikawa insafu sio uadilifu, lakini uadilifu ikawa ndio daraja ya juu zaidi, lakini ikawa ni insafu. Insafu au usawa unahitajika kwa kila mtu ambaye anachukua jukumu la uongozi, na akiwa hatatekeleza jambo hili, basi atakuwa hajatekeleza jukumu lake kama kiongozi, itakuwa ni kasoro katika uongozi. Na hii inaingia katika mfumo wa Kiislamu na katika utawala. Na kando ya hivyo pia hata watu wengine wasiokuwa Waislamu hili jambo wanalikubali ya kwamba ni lazima uwe utatekeleza jambo kama hili ili kuwaridhisha umma. Yani na mwenye kufanya vile kinyume chake mwishowe atakuwa anaingia kwenye nini? Kwenye dhulma, na dhulma ni kitu ambacho kinakataliwa na kila mtu. Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba sayyidul a'mal thalatha, insafu nnas min nafsika hatta la tarda bi shay'in illa radaita lahum mithlahu. Tukiwa tunaelezea kuhusu insafu, insafu kama vile Imam Ali anavyoelezea ni kwamba hiki kitendo ni kwamba uridhie kile unachojiridhia mwenyewe kwa watu wengine pia, yaani umfanyie vile unavyopenda kufanyiwa, ufanyie mwenzako. Huo ndio insafu. Yaani kama vile hata tunasikia hii kauli mara nyingi ya kwamba mpendee mwenzako kile unachopendea nafsi yako. Yaani kule Kupendea yani kwamba umfanyie mithili yako, mfano wako, yani kwa sawa na wewe. Huu ndio usawa, hiyo ndio insaf. Na hapa Imam Ali pia anaelezea kitu kama hicho, anasema ya kwamba, samahani, Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba sayyidul a'mal thalatha, yani vitendo au amali ambazo ni bora, ambavyo vinaitwa vitendo ambavyo ni masayid, ni mabwana, ni bora zaidi kuliko matendo yote ambayo yanatawala matendo yote. Ni jambo la kwanza, insafu nas min nafsika, ni kwamba matendo yako matatu hapa tunataja moja. Kwanza kabisa insafu nas min nafsika, yani uwafanyie watu nafs, nini, usawa kutokana na nafsi yako, yani sawa na nafsi yako, uwe utawafanyia insafu kwa kiwango ambacho hata la tardha bishaiin illa radita lahum mithlahu, yani hata la tardha, yani kiasi kwamba wewe unapowatendea usiridhishwe na kitu kwako ila tu hicho hicho ndio unawaridhia. Yani kama unaridhia kulala kwenye nyumba aina fulani, na wao pia waridhie waishi kwenye nyumba kama hiyo. Kwa mfano sasa, wewe unapenda kulala umeshiba, na wenzako pia upendee walale kama wameshiba. Sio kwamba ujipendee kwamba wewe ule utakuwa umeshiba na mwenzako akawe hajapata na ana njaa. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba insaf kwa watu wako, yani kwa watu wengine, ni kwamba uwatendee kile ambacho unachopenda kutendewa na ufanye kwa usawa. Inshallah tukutane kwenye kikao kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.